Na tunajua kwamba wewe mwanafunzi, mwalimu, yeyote yule ambaye anafuatilia kipindi chetu cha Uketo wa Lugha anaendelea kujikumbusha, na vilevile sisi hapa tunaendelea kukukumbusha ni kipi ambacho unastahili kufanya. Bado tukisalia katika aina za vielezi vya mahali, kuna vielezi kamili, mahali kamili na mahali ambapo inatumika kama kiambishi. Ehe, hapo ni wapi?
Asante. Ehe.
Ehe.
Kwa hivyo unaona kwamba nomino, ukichukua nomino uongeze kiambishi ni, basi neno hilo linabadilika kuwa nomino, linakuwa kielezi. Kwa mfano shamba, ongeza ni inakuwa shambani, hicho ni kielezi.
Shambani.
Shule, ongeza ni inakuwa shuleni.
Shuleni.
Shimo, ongeza ni inakuwa shimoni.
Shimoni.
Basi hivyo ni vielezi.
Vielezi.
Kwa mfano katika sentensi, mwanafunzi ameingia darasani. Basi darasa tumeongeza ni.
Ni.
Kwa hivyo kielezi hapo ni darasani.
Darasani.
Kisa na maana mahali kitendo ingia kilifanyika ni wapi?
Darasani.
Darasani. Nyoka ameingia shimoni, ama nyoka ameteremka shimoni.
Shimoni.
Unapata pale inakuwa kwamba ni kielezi shimoni. Tunapata mchuzi amepanda mtini.
Mchuzi ameupanda, amepanda mtini.
Amepanda mtini. Basi kuna mti, ongeza nini inakuwa mtini.
Mtini.
Basi mtini inakuwa ni kielezi cha mahali. Nini kimesababisha pale? Ni kiambishi ni ambacho kimeongezwa kwa nomino mti, nomino darasa, nomino shule, nomino shimo, basi inaunda kielezi cha mahali.
Ni. Kuna kielezi cha mahali kamili na kiambishi ni.
Mahali kamili. Kiambishi ni inabainishwa na kiambishi ni.
Hiyo lazima uongeze ni mbele.
Bila shaka.
Mama alienda shambani. Ni. Nyumbani. Lazima kama kuna hiyo sentensi unasikia mama ama mtoto yuko nyumbani, mgeni ameelekea nyumbani, kanisani, ehe, dukani.
Nyumbani. Kanisani. Bila shaka.
Yote inakuwa vielezi vya mahali ambapo inaelezea kiambishi ni.
Mahali. Ni. Mbainishwa na kiambishi ni.
Ni. Wakati tunaangazia pale, najua mwanafunzi umeshika, kuna hiki kielezi kingine aina yake cha wakati.
Asante. Kwa hivyo kielezi cha wakati ni aina ya kielezi ambacho hutoa maelezo ni wakati upi tendo lilifanyika, wakati upi.
Upi kitu kilitendeka.
Na kuna nyakati mbili, kuna wakati ambao ni halisi, wakati maalum, na kuna wakati ambao tunatumia pia kiambishi. Kwa mfano katika sentensi, wafanyikazi walilia mara mbili. Unapata?
Wakitaka mshahara. Sasa sana wafanyikazi wakilia ni mishahara wanataka. Wakati kulikuwa na ile mgomo ya wafanyikazi katika hospitali ya Kenyatta pale, walilia wakapiga pale.
Kenyatta. Tulikuwa tunaona wanacheza mara nyingi. Unaona? Hapo kielezi ni mara nyingi.
Mara nyingi.
Walicheza, cheza mara nyingi. Kwa hivyo cheza ni kitenzi mara nyingi, na tuelezea mara ngapi.
Walicheza.
Hapo Naomi tunapeana kielezi cha idadi. Lakini tukiangalia kielezi cha wakati, kuna wakati ambao ni maalum na wakati ambao ni kiambishi.
Cha wakati.
Kwa mfano, tunaangalia watoto waliimba saa 6. Napata?
Aha, wakati upi?
Wakati upi? Ni saa 6. Gari lilipita saa 8. Unapata? Kwa hivyo inaonyesha wakati ambao kitendo pita kilifanyika.
Na ukisema wafanyikazi walilia tarehe 28.
Kwa hiyo tarehe 28 ndio wakati, hicho ndio Kielezi.
Ni wakati. Tukirejea tu kwa ile ambayo tulikuwa tumesema kama wao wafanyikazi wa hospitali ya kitaifa ya Kenyatta walipokuwa wakicheza densi. Walicheza densi tarehe 22.
Kwa hiyo kielezi ni tarehe 22.
Chote, hiko kipande chote.
Bila shaka fungu hilo lote ndicho kielezi.
Kielezi cha Si kielezi tu.
wakati.
Kielezi cha wakati. Labda mfano mwingine, mwalimu.
Mfano mwingine, kwa mfano mtangazaji atatangaza taarifa saa 2. Unapata? Ama ataweza kutangaza taarifa kwa miaka 3.
Mitatu.
Unapata? Kwa hiyo kielezi hapo ni miaka 3.
Kwa. Uwazi na kwa.
Kwa ukiweka kwa itatupelekea kielezi cha namna ambacho ni ala, tutaangalia baadaye pale. Lakini pale tu ni miaka 3.
Mitatu.
Tulilima kwa miaka 4.
Minne. Miaka 4.
Minne. Kwa hivyo inaonyesha pale
wakati ambao mlilima.
Bila shaka. Mwalimu mkuu alizaliwa mwaka wa 1980. Kwa hivyo kielezi cha wakati hapo ni 1980.
Huwezi sema miaka 1980.
Kwa hivyo huwezi sema, itakuwa elfu moja mia kenda themanini ama 980.
Mia kenda
Kwa hivyo hicho chote ni kielezi cha wakati.
Ndio hiyo masuala ambayo tunaendelea kuangazia hapa ndani. Mwalimu ananikumbusha, nadhania nikiwa kidato cha 3, mwalimu wangu wa Kiswahili alikuwa anaitwa Madam Bilha Murumba, ambaye alinifunza Kiswahili. Na mwalimu anaitwa nani? Haemba. Waliweza kunifunza Kiswahili miaka zile, siwezi kukumbuka vizuri. Ndio hivyo tunaangazia, alikuwa anasema vielezi na anaweka msisitizo, lazima ikuingie. Mwalimu Nalianya anafanya hivyo. Tukiangazia wakati, vile vile tuna idadi. Vielezi vya idadi.
Bila shaka. Hata umesema mwalimu wako ukanikumbusha mwalimu wangu alikuwa anaitwa Emer Angus Eba wa Kiswahili.
Emer Angus Eba.
Saa hizi ni mwalimu mstaafu. Yuko kule Lwakhakha.
Boda.
Lwakhakha kwenye mpaka pale. Mwalimu Angus Emer Eba, pokea salamu zangu. Kwa hivyo vielezi vya idadi. Vielezi hivi huweza kutoa idadi ni mara ngapi kitendo kimeweza kufanyika. Kinatoa idadi ya jinsi kitendo kilikuwa kinafanyika. Mara ngapi kitendo hiki kilikuwa kinafanyika.
Fanyika.
Tunasema ni kielezi cha idadi.
Idadi.
Kwa hivyo kuna idadi kamili na idadi ambayo sio
kamili. Kama gani? Idadi kamili ni ipi na idadi sio kamili ni gani?
Kuna idadi kamili au idadi halisi. Kwa mfano, watoto wamelima mara moja. Hiyo ni idadi kamili. Kielezi ni mara moja.
Mara moja.
Mgonjwa amemeza dawa mara mbili. Tunajua tu ni moja, mbili.
Mara
Idadi ile inajulikana.
Inajulikana.
Idadi kamili. Idadi halisi inajulikana. Inakuwa ni kielezi cha idadi. Alafu tukiangalia idadi ambayo sio kamili.
Kamili.
Idadi hii haijulikani. Idadi hii inakisiwa tu. Idadi jumla au idadi ambayo si kamili. Kwa mfano, Naomi ameimba mara chache.
Mara chache.
Kielezi hapo ni chache.
Si mara chache.
Huwezi jua ni mara mbili ama tatu ama nne, hujui.
Mara ngapi aliimba?
Ni chache tu.
Chache tu.
Ni idadi ya jumla tu, hatuelewi. Ama Cynthia ameogelea mara kadhaa. Wale wapenzi wa kuogelea. Nilikuwa na mwanafunzi wangu anaitwa Cynthia, alikuwa mjuzi sana wa kuogelea. Kwa hivyo alikuwa anaogelea mara kadhaa kwa siku, unaona kwamba ameogelea mara kadhaa. Kwa hivyo kielezi hapo ni mara kadhaa. Maana hatujui ni Mara ngapi?
Aliogelea mara ngapi?
Hatujui mara mbili, mara tatu, mara nne. Inakuwa ni kielezi cha idadi.
Cha idadi.
Ambayo ni jumla tu.
Kuna anaitwa Nancy anasema kwamba hongera na nawapongeza kwa kazi nzuri wanafunzi. Mimi ni mzazi na leo nimeamua kuwawekea wanafunzi wangu.
Waweze kufuatilia kipindi Uketo wa Lugha.
Ni wazazi wazuri hawa.
Hawa ni wazazi wazuri. Alafu kuna huyu anasema mimi ni mwalimu, napenda mwalimu jinsi ambavyo anafunza. Ni hapa tu ni kwenye arafa ambazo zimeingia. Alafu kuna huyu anasema hello Uketo wa Lugha, kwa kweli mnafanya kazi nzuri, wanafunzi hawako idle. Idle kwa Kiswahili?
Ni kutulia tu bila kufanya chochote.
Kutulia bila
Kuwa na hali ya uvivu na kadhalika hivyo.
Jumamosi anasema Jumamosi ikifika basi mimi nawafungulia wanafunzi watoto wangu runinga ili wakaweze kutazama mafunzo kwenye runinga. Asante sana. Tunaendelea kusonga mbele kuhusiana tu na vielezi siku ya leo. Vielezi, kumbuka tukikufahamisha kwamba ni maneno au neno linalotoa maelezo zaidi kuhusu kielezi kingine au kitenzi Kivumishi.
Au kivumishi.
Tuko kwa kielezi cha namna au jinsi. Hiki ni kielezi kigani? Na najua ni kielezi kiko na upana fulani.
Upana, na vipengele vichache tu vingi. Kwa hivyo kielezi cha namna au jinsi ni aina ya kielezi ambacho huelezea kitendo kilifanyika namna gani, jinsi gani, jinsi ipi kitendo kilifanyika, namna ipi kitendo kilifanyika. Kwa hivyo kitendo kilifanyika katika njia ipi, ndio kinaitwa jinsi, katika namna ipi ndio tunasema kwamba ni kielezi jinsi. Kwa hivyo kielezi jinsi kina vipengele vidogo vidogo, aina za vielezi jinsi. Cha kwanza ni kwamba ni kielezi jinsi hali, kielezi jinsi halisi, kielezi jinsi kikariri, kielezi jinsi au namna mfanano, kielezi jinsi ala. Unapata kwamba
vyote viko kwa namna au jinsi.
Jinsi. Ya mwisho ni kielezi jinsi kiigizi.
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 Tukianzia pale kwa kielezi jinsi
Kikariri.
Kikariri.
Kikariri. Kwa hivyo hii ni aina ya kielezi namna ambacho huwa kinatoa dhana ya jinsi kitendo kilitendeka katika hali ya kurudia rudia. Kukariri ni kurudia rudia. Unapata Naomy? Tunasema kwamba ni namna kikariri. Kukariri ni kurudia rudia kitu. Kwa mfano, walimbeba mwizi kijuujuu. Unaona? Kuna juu juu.
Juu juu.
Mwanafunzi alitembea haraka haraka. Unaona inarudia rudia. Mzee Kobe hutembea pole pole.
Pole pole.
Tunakariri pale. Unapata Naomy? Kwa hiyo kielezi hichi ambacho kinarudia rudia tunasema kwamba ni kikariri.
Kinajirudia rudia.
Kwa hiyo hiyo ni aina ya kwanza ya kielezi. Tukiangalia ya pili, kielezi namna kiigizi. Kiigizi, kuigiza ni kuiga sauti, tanakali za sauti.
Za sauti.
Kwa hivyo ni kielezi cha tanakali za sauti, kuiga.
Za sauti.
Kwa mfano chubui, tabui, bwe, pu, puf. Kwa mfano gunia lilianguka puf. Kielezi hapo ni puf. Unapata Naomy? Maji yalichuruzika chururu. Kwa hivyo unapata kielezi chururu ndio kielezi kiigizi.
Chururu. Ama alitupa kitu mtoni ikafanya ikaanguka chubwi.
Chubwi majini, chubwi. Kwa hivyo kielezi hapo ni chubwi. Kwa hivyo mwanafunzi ajue kwamba tanakali za sauti huwa ni kielezi namna kiigizi.
Kielezi namna kiigizi.
Bila shaka, maana kinaiga sauti ya kitu fulani.
Labda katika unajua sisi wengi tunazoea wakituletea katika kutahiniwa pale. Wakati tunatahiniwa, sisi ni watahiniwa. Inaweza kuja namna ipi?
Inaweza kuambia tu kwamba bainisha aina ya kielezi katika sentensi.
Sentensi.
Na utapata wameweka vielezi vya namna, kiigizi, vielezi vya wakati, vielezi vya idadi. Kwa hiyo ni mwanafunzi tu ajue hiki ni kielezi cha idadi, hiki ni kielezi cha namna ipi, kiigizi, hali halisi, ama ni kielezi kikariri, aelewe hivyo.
Tunaendelea kusonga mbele mwalimu, labda tukiangazia vielezi vya ala, namna ala.
Namna ala. Vielezi vya namna ala pia vinaitwa vielezi vya namna vitumizi. Hivi ni vielezi ambavyo hutuonyesha kifaa kipi kilitumika kutekeleza tendo.
Kilitumika.
Kwa mfano, alilima kwa jembe. Kwa hivyo kielezi hapo ni kwa jembe.
Kwa jembe.
Ukitoa kwa, haiwezi kuwa kielezi.
Kwa kielezi tena.
Inakuwa kwa jembe. Kama mwanafunzi apigie mstari kwa jembe.
Napigilia kijistari pale.
Alisafiria kwa ndege. Kwa hivyo kielezi kwa ndege inakuwa kifaa kilichotumika kutekeleza kile kitendo.
Labda tukimalizia malizia, kuna vielezi vya hali, namna hali, alafu namna mfanano.
Hali na mfanano na halisi. Kwa hivyo nitawapatia wanafunzi wafanye, waende wasome zaidi kuhusu vielezi namna hali na vielezi namna halisi, lakini nitawaeleza vile vielezi namna mfanano.
Hali halisi, mfanano.
Kwa hiyo tunaviita vielezi namna mfanano au ki ya mfanano. Ki ya mfanano. Kivipi? Vielezi hivi huwa vinafananisha kitendo hicho na kitu fulani. Ndio inaitwa ki ya mfanano ama mfanano. Vinatoa mfananisho, vinalinganisha katika hali ya kufananisha. Kwa mfano, mwanafunzi amecheza kitausi. Kuna tausi na kuna kucheza. Kwa hivyo kuna mfanano wa tausi na kucheza, wametuweka kiambishi kipi?
Tausi na kucheza.
Ki, kitausi.
Ki.
Baba anaongea kisimba, kumaanisha anaongea katika hali ya ukali.
Aha.
Kwa hivyo kielezi hapo ni kisimba, neno tu moja, namna mfanano.
Ehe.
Tunafananisha kuongea kwake na jinsi simba huwa anafanya.
Na. Ehe.
Unapata pale?
Ehe.
Mwanafunzi amelia kiyatima ama kijanja, amelia kijanja.
Janja.
Kijanja. Yaani analia lakini anaonyesha ujanja pale.
Ujanja fulani ni kama lia na ehe.
Kwa hivyo ndio tunasema ni ki ya mfanano. Kielezi namna ya mfanano ama kielezi ya ki ya mfanano.
Kwako mwanafunzi kuweza kuenda kuangazia kuhusiana na namna au jinsi, hali, kielezi, alafu na halisi. Juma lijalo tutakuwa tunaanzia pale. Wanafunzi watakuwa wametupa hivi ni vielezi vigani vya namna au jinsi, hali na halisi.
Halisi.
Labda neno lako la mwisho mwalimu kabla tuondokee.
Neno langu la mwisho ni kwamba wanafunzi waendelee kujitayarisha kurejea katika shule, maana kujitayarisha ndio jambo ambalo ni nzuri. Maana hatuwezi sema kwamba ugali wa kesho hushagwa leo, mahindi hushagwa leo. Niseme kama mimi ni Mluhya na napenda ugali, sio hivyo. Ama upanzi wa kesho basi itategemea mkulima aweze kutafuta pembejeo leo, si ndio? Kwa hivyo wanafunzi wajitayarishe tu katika kurejelea masomo pale pindi tu serikali itakapotangaza, maana vyuo vikuu vimefungua. Kwa hivyo kuna dalili kwamba pia wao waweza
Ehe, uwezekano wa wao kuweza kurejea shuleni, hasa wale watahiniwa wa darasa la 8 na kidato cha 4.
bila shaka, bila shaka na kidato cha 4.
Asante sana mwalimu, najua juma lijalo tutaendeleza mafunzo yetu papa hapa ndani, na najua una kila sababu ya kutazama Uketo wa Lugha. Ndio kipindi pekee kinachokuza Kiswahili, lugha hii yetu ya shirafu ya Kiswahili. Mwalimu ananiambia bado kuna yule mwalimu
Kuna walimu wamenituma na salamu waseme kwamba ninawasahau.
ehe, ehe.
Kuna mwalimu Benson, huwa tunamuita Ture, mwalimu wa shule ya msingi ya Namgoi.
Namgoi.
Alituma salamu zake kwamba ni msalimu, nimekusalimu mwalimu. Alafu kuna rafiki yangu anaitwa Kefa Patis kule Bikeke, pia alisema nikifika bila shaka ni mpe salamu zake.
Ehe. Tuma salamu.
Kuna mwalimu Mandu shule ya upili ya St.
Mluya na salamu. Ehe.
Joseph's Girls, pia alisema salamu zake. Kuna ndugu yangu Benson Walela ana kule Nzoia, pia alisema kwamba nikifika nitume salamu zake.
Salamu zimefika.
Asante.
Juma lijalo tutakuwa tunafanya hivi tu papa hapa ndani ya Imani Television. Kumbuka kwa wale wote ambao wameweza kutufuatilia tangia kipindi kilipong'oa nanga, tunasema shukrani za dhati. Team Facebook, team jumbe fupi ama arafa fupi, pia nasema shukrani za dhati. Juma lijalo mimi na wewe papa hapa ndani tuweze kuelimishana, tuweze kufunzana na vile vile tuweze kuonyana uketo wa lugha. Mie ni Naomy Ambwaya na kutakia utazamaji mwema.